Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi ala ayadihi almutawatira wa sanai'ihi almutaqatira, wassalatu wassalamu ala kashifi alghumma wa shafi'i al-umma Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin al-atqiya wa sahabatihi al-muntajabin al-asfiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kama mnavyofahamu ndugu Waislamu kwamba tumo ndani ya masiku ya Lailatul Qadr, kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kuna Lailatul Qadr ambayo insha Allah tutazungumzia mambo kadhaa kunako usiku huu wa cheo. Tutazungumzia fadhailuha wa khasaisuha, tutazungumzia fadhila zake na mambo yanayohusiana na Lailatul Qadr, lakini tutazungumzia Lailatul Qadri ni nini, na kisha tutazungumzia adabu za Lailatul Qadr. Kama mnavyofahamu kwamba sanadi ya kwanza na ushahidi wa kwanza katika ubora wake wapatikana ndani ya Qur'an katika sehemu kuu tatu. Ukisoma Suratul Qadri yenyewe, sura kamili ikiendelea ikizungumzia kunako kuteremshwa Qur'ani ndani ya usiku huo wa Lailatul Qadr ambayo ina aya 5. Lakini pia sura ya pili ni Suratul Dukhan aya ya kwanza mpaka ya 5, na sura ya tatu ni Suratu Al-Baqara aya 185 anaposema Allah, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi al-Qur'anu hudan linnasi wa bayyinatin min al-huda wal-furqan, mwezi mtukufu wa Ramadhan ambao ndani yake imeteremshwa Qur'an ikiwa ni mwongozo wa watu na ubainifu kutoka na uongofu na ni yenye kutenganisha baina ya haki na batil. Hivyo ndiyo mwezi ambao imeteremshwa Qur'an. Leo tukiangalia fadhila za Lailatu al-Qadr, hadithi yapokelewa kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni ndani ya Kanzul Fawaid au pia katika Biharul Anwar juzu ya 40 safha ya 54, ni hadithi nambari 89. Asema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, shahru Ramadhana sayyidu shuhur, mwezi mtukufu wa Ramadhani ndiye bwana wa miezi, wa Lailatul Qadri sayyidatul layali, na usiku wa cheo ndiyo bwana wa masiku. Lakini kuna hadithi pia vile vile yapokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, qala Musa, akitunukulia kwamba Musa alisema kumwambia Allah subhanahu wa ta'ala, ilahi uridu qurbak. Musa akasema, ewe Mola wangu, nataka kuwa karibu nawe. Qal, Mwenyezi Mungu akasema, qurbi liman yastayqidhu lailatal qadr, ukuruba wangu aupata yule mwenye kuamka usiku wa cheo. Qala ilahi uridu rahmatak, akasema Musa, Mola wangu nataka rahma yako, rehema yako, huruma yako. Qala rahmati liman rahima almasakina lailatal qadr, kwamba rehema yangu na huruma yangu aipata yule mwenye kuwahurumia maskini katika usiku wa cheo. Qala ilahi uridu aljawaza ala sirat, ewe Mola wangu na kuomba niweze kuvuka hiyo sirat, njia nyembamba kabisa katika siku ya Kiyama. Qala dhalika liman tasaddaqa bisadaqatin fi lailatil qadr, njia hiyo jawaz kuvuka hiyo sirat ni kwa ajili ya wale waliotoa sadaka katika usiku wa cheo. Qala ilahi uridu ashjara aljannati wa thimaraha, akasema Musa, hakika ewe Mola wangu nataka unipe miti ya pepo na matunda yake. Qal, Allah akasema, dhalika liman sabbaha tasbihatan fi lailatil qadr, hiyo ni kwa ajili ya waliofanya walionitaja utajo mzuri katika usiku wa cheo.
Qala, akasema Musa, ilahi uridu najata minan nar, ewe Mola wangu nataka kuokoka na moto. Qal, akasema Allah kumjibu, dhalika liman istaghfara fi lailati lqadr, hiyo pepo itakuwa na kuokoka na moto ni kwa wale ambao wameomba msamaha na maghfira katika usiku wa cheo. Qala ilahi uridu ridha, akasema Musa, ewe Mola wangu napenda nipate ridha yako, radhi zako ni muhimu sana. Qala, akasema Allah, ridaya liman salla rakaataini fi lailati lqadr, radhi zangu ni za yule mwenye kusali rakaa mbili katika usiku wa cheo. Ni katika Al-Iqbal juzu ya kwanza safha ya 345 na Biharul Anwar juzu ya 98 safha ya 145 hadithi nambari 3. Tuungane katika darasa zetu za kuelezea Lailatul Qadr. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Usisahau kusubscribe channel yetu na kushare inshallah.